Marketing and value-added products are two of the best strategies farmers can employ to improve profitability in their farming ventures. These products open new markets, enhance the consumer's appreciation for the farm, and extend the marketing season. In a world that has become health conscious, many farmers have formulated ways of adding value to their produce, as value-added processing offers them the potential to capture a larger share of the food chain. A group of women from this community of Kaigoro village in Embu County joined hands back in 2007 under the leadership of Faith and began this value addition enterprise dubbed Kaigoro Stars. The group consisted of 18 members who went ahead and had their group registered. Before then, most of their farm produce, such as bananas, were going to waste, and so they came together to formulate ways on how they could prolong the season life of bananas.
Hapa nimesimama ni kuna hii area inaitwa Kaigoro na huku ni Embu North, Ngandole East, Manyatta constituency, and this is Kirigi village. Hii kazi tunafanya hapa, nafanya value addition, na hii value addition nilianza 20,200 2007. That is the time nilianzia hii mambo ya value addition, na hii value addition nilianzia nikiwa na akina mama wale tulikuwa nao, kwa sababu tulianzia tukiwa kikundi na tukaendelea hii biashara yetu ya kutengeneza bananas, kwa sababu tulionelea hizi ndizi zetu zinaenda kwa nini waste na zingine zinapotea kwa sababu sasa zikiwa ripen huwezi kuziweka.
As time went by, the group, which initially had 18 members, started falling apart due to various differences. This prompted Faith to approach the Ministry of Agriculture to seek advice on the way forward, since the group had dissolved and they had already acquired some machinery, such as the miller, through empowerment programs.
We started this one, tukaona hizi ndizi zetu kulingana na vile ziko na ni mingi, badala ya waste sasa tuifanye value addition. Sasa tukaona nini, tulikuwa kikundi na hii kikundi tulikuwa watu 18 na tukaendelea na kikundi hiyo na mambo yetu ikawa mzuri, lakini tulienda mpaka tukaona watu wameanza kupotea tu, hawataki mambo ya kikundi. Wengine wanasema wamechoka, tunasema tufanye kazi, hawataki kufanya. Wengine wanajua kazi hii tunafanya value addition, wengine wanaenda wanafanya kazi hiyo wakiwa kibiao kibinafsi, mpaka wakati ukafika tukaonelea hii kazi sasa inaenda down, na tulikuwa tumefanya proposal na watu wa Ministry of Agriculture na tukapewa, tukasponsiwa na pesa na watu wa Shomap, na ile miller tunasiaga nao hiyo tulipatiwa na watu wa nini wa Shomap, na hiyo miller ndio tunatumia sasa. Na kwa sababu hiyo kitu ilikuwa kwa group, tukasema, nikaenda kwa Ministry of Agriculture, nikaenda kwa Social Services, nikaenda kwa watu wa nini county government, kwa sababu sasa niliona watu wameanza kutoka kwa group. Unajua kama hii si mambo ya hii kikundi hatukufanya kama mambo ya table banking, tulifanya hii kama kilimo biashara. Na kwa sababu ya kilimo biashara kuna mambo mengi sana ndio biashara iwe stable, ni lazima you contribute something before nini biashara yako iwe imekuwa sawa sawa. So wakati tunatoa pesa kuna watu hawataki kutoa. Wakati tunasema tukuje tufanye kazi, kuna watu wanasema hawana time. So watu wakaanza kupotea tu polepole, na ndio sasa nilienda nikaita hizo ministries kwa sababu hii kikundi ilikuwa registered, ndio wakuje tuone vile tunaweza kufanya.
Kaigoro Stars was given the green light to start afresh, and this time she did careful selection of people she could work with. She registered her business under a new name, Kikai Foods, and added four vibrant youths in her business, appointing one of them by the name Carol, 25 years of age, to be the business director.
Na tukapewa nini mandate ya kuendelea na hii kazi, na hiyo kazi sasa inaendelea.
Na tukapewa barua na tukachange hii kutoka kikundi ya Kaigoro Star tukaita hii inaitwa Kikai Foods Limited. Mimi nilikuwa na lengo yangu, na tunaambiwa if you focus on something usiachilie your mission mpaka ufike mahali wewe unataka kwenda. Nilikuwa naona hii ni potential mzuri na ni kitu inaweza kusaidia watu wa community hii. So mimi ndio nilienda, wakati nilienda huko ndio nilikuwa nataka nipewe the way forward, kwa sababu wenye wanasema hawataki ndio sasa mimi niendelee. Na nikaita nini, nikaanza kuingiza youth, kwa sababu hii kazi nikiifanya sitafanya peke yangu, na nikizeeka sitaweza kuendelea na hii kazi, na ndio nikaingiza youth. Kuna msichana huyo sasa nasema anaitwa Karo. Tukienda kuregister hii company alikuwa sasa akaenda akawa niwe director wa company. Ni mimi nimemwachilia, lakini nampatia advice. Mimi niko sasa pande ya marketing. I'm the director pia wa hiyo company ya Kikai Foods, na lakini she's the now the main. Nataka sasa kumuonyesha hiyo kazi mpaka afike hii kazi iendelee.
Caroline Mbogo, 25 years of age, has a background that is not actually in agribusiness but in fashion design. She had no plans of venturing into this sector until she decided to take an agribusiness training course on value addition held by the Ministry of Agriculture.
I did fashion and design. It took me, actually, I didn't find a job. I was doing maths, and it's something that almost everyone else now is doing. So I didn't think that it was something that will give me profit or that will give me money as much. So I decided to join the group. Then I went through trainings with the NetFund, and that's how I actually assimilated myself into doing value addition. Yeah. I joined in 2016. That's when I took over, and we've been doing the processes, and currently we have 2 directors and 4 casual employees. What we do is we have 50 contracted farmers that we get bananas from, so that we do not just get any kind of bananas. So we get them from the farm. When they come to the warehouse, they are sorted, then thoroughly cleaned. Then we slice them using a vegetable slicer. Then we dry them. We first pre-dry them using the solar dryer, and then we take them to the electrical dryer so that then we can reduce all the other moisture content, and then they are milled. With a kilo of bananas, it's as compared to the banana itself, the banana flour, it's quite profitable because we sell at 100, 200 shillings, whereas a kilo of banana currently is going at 20 shillings. So for a farm, for someone who's looking into venturing into value addition, it's much profitable than selling the produce as it is direct from the farm.
Kikai Foods dries fruits and vegetables that would otherwise be thrown away or wasted in the agricultural chain and converts them into healthy snacks and flour.
Tulionelea hizi ndizi zetu zinaenda kwa nini waste, na zingine zinapotea kwa sababu sasa zikiwa ripen huwezi kuziweka, na zile zingine zinaoza. Sasa tukaonelea badala ya hii ndizi zetu siwe zinakuwa tu zinaharibika, tufanye value addition. Kwa sababu ukifanya value addition, ukikausha ndizi inaweza kukaa for 3 years ukiweka mahali pazuri, na inaweza kukaa mpaka sasa unaitengeneza na unakula wakati ule unafaa. Sasa tukaonelea sasa tufanye hivyo, na tukaona tunaweza kutengeneza unga na crisps, kwa sababu nao unga tukitengeneza tunaona sasa hiyo unga inaweza kulast for 5 months. Sio kama vile unaweza kuweka ndizi.
Unaweza kusema unapelekea mtu ndizi ni Mombasa, lakini hiyo ndizi inakaa 2 days ina ripen. Lakini ukimpelekea unga anaweza kukula 5 months. Pia tukaonelea hizi nini ndizi ukikausha na utengeneze kama unga zinaweza kuwa kama relief food. Na tunaona tu watu wanangojea mahindi ndio sasa wapewe chakula wakati kuna nini, kuna njaa. Lakini sasa tukaonelea hii nini banana pia inaweza kuwa relief food wakati watu wako na njaa. You can preserve hiyo ndizi unakula wakati mwingine.
Dried bananas have a longer life, as once harvested, the bananas start to ripen in just about 8 days. Once bananas have been purchased, they are then taken through the drying process and only milled on the customer's demands.
Watu wa nini, tuko na wafanyikazi wanne na kuna mmoja ule tumeallocate wa kwenda kununua mandizi kwa shamba za members wale wako within, tukiwa tumemaliza zile tuko nazo kwa shamba. Sasa tunamwambia aende atafute ndizi ile imekomaa kabisa, ndio sasa akitafuta naye kuna mtu ule anaenda kuchukua hiyo ndizi, ndio sasa alete kwa factory, ndio sasa tuendelee na processing. Na tukiprocess tunaweka mahali pazuri, we store. Ndio sasa in case tukiitishwa unga tuko na product za kutengeneza unga. So tuna process, tunakausha na tunaziweka zikiwa zimekauka, kwa sababu nini, ukitengeneza unga mara moja, unga inaharibikanga haraka. So tunaweka ikiwa dried, ndio mtu akitaka unga tunamtengenezea unga ikiwa fresh.
Despite its widespread popularity, bread is often characterized as unhealthy, harmful, and fattening. Compared to other foods like fruits and vegetables, bread is relatively low in essential nutrients. The Kikai groups advocate for healthy banana snacks as an alternative.
Mikate nayo inakuanga na dawa ama chemicals. Tukaona ukitengeneza crisps za ndizi, kwa sababu ndizi ni chakula, unaweza kukula hiyo kama snacks in the morning. Badala ya kutumia mkate, unatumia crisps kama snacks. Na sisi hatuwekangi vitu zetu chemicals. Sasa tunasema chemicals inaharibu watu, kwa sababu sasa hiyo chemical ukikula ndio unaona magonjwa imekuwa mingi. Sasa zetu tunatengeneza natural food.
Banana peels contain several nutrients that enhance the memory, build strong bones, among others. Kikai base their processes based on research which guarantees that their produce is nutritious and safe for consumption.
Hiyo unga yetu pia tukaona maganda tulisoma ni rich source of soluble and insoluble fibers. Inazuia mambo ya magonjwa mingi kama diabetes, inazuia mambo ya kutengeneza nini memory ya mtu, pia inasafisha ile mafuta iko kwa mwili na inazuia heartburn. Na pia hiyo ndizi iko na potassium. Sasa tunaona ikiwa inakuliwa na watoto, inaweza kukuliwa na mtoto, mtu mzima na anapata afya. Wale akina mama wako na shida ya memories na wako na shida ya kutembea, wanasema mambo ya mgongo, backbones hivyo. Sasa hiyo akikula hiyo kitu inawasaidia sana. Sasa tukaona hiyo kitu hatutupangi maganda, so we don't have waste. Sasa hiyo maganda tunakausha yote pamoja, tunatengeneza unga nayo, tunasiaga yote ikiwa pamoja.
Processors. We now take you to one of the farms where the bananas are harvested.
Wakati tunatengeneza unga, tunataka ndizi ile imekoma. Ile imekoma kwa sababu ya taste. Wakati unapika ndizi, ukikula ikiwa haija kukomaa kabisa, haikuangi na taste mzuri. Hata unga wakati umetengeneza na ndizi ikiwa imekomaa kabisa, inakuanga na taste mzuri sana. Na tunatengenezanga ndizi sana sana zile za zamani, zile zilikuwa za watoto ya mwana, ndio tunatengeneza na ikiwa imekoma vizuri. Na sasa ikiwa namna hii, sasa hii imekoma kabisa, na sasa hii tunaenda kutengeneza unga. Na ile ndio tulisema mambo ya crisps, tunatengenezanga ya kiganda kwa sababu ya rangi. Sasa hii Hii sasa ndio nataka nikate, ndio sasa nitengeneze unga. Na tukikata namna hii, sasa tunaenda kwanza tunapima ndio tuone kilo ni ngapi. Halafu tunaanza kukatakata na kusafisha, ndio sasa tuweke kwa dryer.
The process begins by first of all sorting the bananas once delivered to the warehouse and cleaning them thoroughly before they are undertaken through any process.
Then thoroughly cleaned.
Tukimaliza kusafisha tunachukua super slicer, na hii super slicer ni ya kukatakata kulingana na size ile tunataka kidogo kidogo, ndio sasa tupeleke kwa dryer na ndio sasa ikauke. Ikikaa pale kwa dryer for 2 days, ndio sasa tulete tusiage, na tunasiaga ndio sasa iwe end product. Na hatutoi maganda. Maganda ni rich source of soluble and insoluble fiber. Hii sasa hatutoangi, tunatengeneza unga na pamoja na maganda yake. Nimesema maganda ni rich source of soluble and insoluble fibers. Inazuia ugonjwa wa diabetes, inatengeneza memory inakuwa mzuri. They fight cholesterol in the body, na heartburn pia inazuia, plus mafuta ile iko kwa mwili pia inasafisha, na huwezi kupatwa na ugonjwa wa ile ya moyo. Sasa ukikula hii inasaidia sana. Hii mambo ya joint na mambo ya mgongo, wale wazee wale wanakuanga na shida ya mgongo hata magoti. Sasa wakikula hii mambo yao inakuwa sawa sawa. Watu wengi wametumia dawa sana kwenda hospitali kwa sababu wanasema miguu inauma, mgongo unauma, na sasa hii ni kitu inaweza kuwatengeneza mwilini yao. Na hii unga tukitengeneza pia inakuliwa na watoto, ni chakula mzuri ya watoto wadogo wale wachanga, kwa sababu ya kufanya memory zao ziwe mzuri, na pia hata watu wakubwa pia wanatumia hii unga yetu. Na plus hii unga inatengeneza ugali, unaweza kumix na ile ingine, na plus unaweza kutengeneza ugali plus chapati, mandazi, pancake, kutengeneza uji, na inaweza kuwa chakula ya mtoto mdogo. Na pia unaweza kuthicken the soup. Wakati unatengeneza soup, badala ya kununua zile chemicals, unaweka hii unga na supu yako inakuwa thick na inakuwa very nutritious, kwa sababu sasa hii vitu ndio unaona hatutoi maganda. So we don't have any waste kwa bananas, kwa sababu hii yote sasa tunatumia ya kukausha yote the way it is, na tutasiaga the way it is. So unga yetu ni very rich na ni mzuri sana ya kutumia. Sasa tunaendelea kukatakata. Na mbeleni tulikuwa tunatumia kisu. Saa hii tukaanza hii ina make work easier, kwa sababu ukianza kutengeneza na kisu inakuwa kunazo kubwa kushinda zile zingine.
Then we dry them. We first pre-dry them using the solar dryer.
And then we take them to the electrical dryer so that then we can reduce all the other moisture content, and then they are milled. When the dry bananas are milled, then we package and transport them.
Sasa nakuja na mwaga huku, lakini hapa mtu anaweka moja moja, ndio sasa isilalianie, ndio isiharibike. Tunatengeneza moja moja, ndio jua ikija inakauka haraka. Ikiwa imeshikana haiwezi kukauka haraka. Ukiiweka namna hiyo, you leave it for 2 days, ndio sasa ikauke, ndio uweze kusiaga. Ikiwa namna hiyo sasa inakaa siku 2, na ikikaa wiki 2 inakaa kama hizi ziko pande hii. Inakauka inakaa kama hii, na hii sasa ni ready kupeleka kwa milling place, ndio sasa iwe unga. Sasa tunaitoa hapa, tunapeleka kule ndani ya nini, tuna mill, sasa inakuwa unga na tunakuwa na finished product.
Among the lessons we learned on this day about the banana plant is about this deep red appendage that dangles below the bunches of bananas. Though we like to think of the banana plant as a tree, it is technically a perennial herb. From our research, we actually learned that this bud, which in many cases is thrown away as waste, is considered as a vegetable and is popular in Asian and tropical cuisines where they are used in salads, curries, stir fries, and other dishes. Food insecurity and undernutrition remain high in Kenya, particularly in the arid and semi-arid lands, as many have depended mainly on maize, which has through the decades been supplied as relief food. Kikai Foods believes banana flour can be used as relief food, as during high production seasons, the bananas can be dried and milled at the appropriate time when food production is low due to drought.
Kaonelea hizi nini ndizi ukikausha na utengeneze kama unga, zinaweza kuwa kama relief food. Na tunaona tu watu wanangojea mahindi ndio sasa wapewe chakula wakati kuna nini, kuna njaa. Lakini sasa tukaonelea hii nini banana pia inaweza kuwa relief food wakati watu wako na njaa. You can preserve hiyo ndizi unakula wakati mwingine.
We are now taken through the process for milling the already dried bananas.
Unajua ni vile.
Crisps. Banana crisps are usually made using Kiganda variety, as it is very tantalizing and appealing as well. Ripe bananas can be dried to be eaten as crisps as opposed to eating them ripe.
Kwa crisps nao tunatumia hii ndizi ingine inaitwa kiganda. Tumesomeshwa in case wakati unatengeneza biashara yako, kitu kile unaweka mbele kwa display ni ile kitu iko na color mzuri ama ile inakupendeza. So ukiweka hii nani inaitwa kiganda, ukitengeneza crisps za kiganda, hiyo kiganda ndio inaleta color mzuri sana, color yellow. Na ukiangalia hivyo hata kabla hujakula unaipenda tu. So kwa crisps tunatumia kiganda, kwa unga hii ingine nao tunatumia ile ya mtoto. Na saa ingine tunatumia hii inaitwa sweet bananas. Ikiwa ripe, badala ya kuuza the way it is ama kukula, unakausha ikiwa ripe. You pack. Unakula ikiwa kama crisps za bananas, lakini ni ripe bananas.
For making crisps, the peel is normally removed and the bananas chopped in thin pieces, which are then deep fried.
Unapima kulingana na ile size unataka. Hapana. Sasa unakatakata ndizi yako. Unakata. Sasa ikiwa hivyo tunaenda tunaweka kwa mafuta. Unaweka chumvi kabla uweke vitu zako kwa mafuta. Wakati wa kuweka tunaweka moja moja ndio isishikane. Sasa tunangojea iwe tayari.
Drying of fruits and vegetables using the solar dryer had its own challenges, especially when there is no sufficient sunlight, as this causes mold. Faith walks in the solar dryer and displays to us some of the yams that failed to dry well and have now developed mold, making them a waste.
Tulikuwa tunauzia company Nairobi, na pia hiyo nini sasa imeenda chini kwa sababu sasa we are not able to supply. Wakati kuna mvua tunaitishwa kipango fulani ya unga, na sasa hatuwezi kuwapatia kwa sababu ya challenge ya hiyo mambo ya kukausha. Lakini sasa tuko sawa, na ndio sasa tunatafuta nini market sasa kubwa, kwa sababu we can be able now to give in tons. Kwa sababu sasa nini, when there is no sun, tunaweza kukaushia kwa ile ingine electrical dryer. Tuko na hii ingine.
As demand for value-added products goes up, Kikai Foods has since then acquired an electric solar dryer, which is more efficient.
So this is where we have the modern facilities. From the other side, we do the pre-drying. That is where we started. We have the manual machinery, but here we have the modern ones, where after we pre-dry, we bring them here, and then we continue drying using the electrical dryer, as well as do the packaging, the weighing, and all the other processes that are involved with the production of banana flour and banana crisps.
The electrical dryer takes only 6 hours to completely remove the moist content in the fruits and the vegetables. In this compartment, we are shown already dried carrots, which Carol says took 6 hours.
Once the drying process is done, the dried fruits and vegetables are then taken for milling, thereafter packaged for both the bulk buyers and the retail buyers. Consumers buy more ready-to-eat or ready-to-cook food, while most farmers generally produce and market raw agricultural commodities. Kikai has formulated ways of ensuring that ready-to-eat or ready-to-cook products are available. Children require high nutrition in their foods intake since they are still forming to grow older and stronger. Faith advises that young parents should consider banana value-added foods for the young ones as compared to the high processed foods.
Siku hizi wale watu wadogo siku hizi hawataki kushika ile matinobo ile inatoka kwa ndizi. Wanataka kupatia watoto hizi zinaitwa nis, spaghetti, na hiyo kitu haiwezi kusaidia mtoto. I'm encouraging young people wale wako saa hii, wakienda supermarket wakipata unga, hiyo ni kitu rahisi sana ya kupikia mtoto na inafanya mtoto awe na memory mzuri. That's why tulikuwa tunaambiwa, lakini watu hawajui kwa nini watu walikuwa wakule hiyo bananas, walikuwa wanaambiwa wakule hiyo bananas. Hiyo kitu ukitengeneza within 3 minutes, ukiweka vitu zote zile unapea mtoto, unaweka nini hiyo unga, mtoto amekula chakula na umepatia mtoto chakula mzuri. Pia ukiweka hiyo uchanganye na ile uji, mtoto anakunywa hiyo kitu. Mtoto akikunywa uji, si amekula chakula?
Kikai Food uses the traditional bananas for flour as they are organic and very safe for consumption.
So sisi tunatumia zile za zamani, sio saa zile zimekuja juzi, kwa sababu ni kama vile unaona vitu zile zinawekwa fertilizers. Hizo vitu saa zingine tunaambiwa ni kama vile tunaambiwa tukue na organic nini, hata kahawa tunaambiwa tutumie organic manure, nini fertilizers. So hata sisi tunataka ile ya zamani kwa sababu ya ndizi hainanga shida, na tunasema sisi vitu zetu hatuweki chemicals. So tunataka watu wakule vitu zile hazina chemicals, ndio miili yao iwe mzuri na tutengeneze miili yetu na kuwa magonjwa mingi hiyo tumalize, kwa sababu sasa ni vile hatujui na mtu anapotea kwa sababu hana anja nini ajui nini vile mambo inaendelea.
Kikai Foods has also established markets in the East African Community where they also do their supplies.
We've traveled far and wide to find our customers and establish markets. We have customers in Burundi, Uganda, Tanzania. We are establishing markets with them. So we do deliveries as well outside the country, as long as it's in bulk. So as long as you're outside the country, you can just contact us through Facebook. We reply our messages within a day so that then we can be able to deliver to you so that you can get our products.
We now take a short break, and once we come back, we look at why it is necessary to take certain lessons in food processing ventures.